Weshem.
Mme wangu ndo unaenda kazini?
Ndio, ndo naondoka hivyo.
Unarudi saa ngapi mme wangu?
Sijajua muda wa kurudi, ila kwenye saa 4 saa 3 naweza nikawa nimefika hapa.
Mbona usiku sana?
Si unajua kazi zetu zilivyo ngumu, kwao mambo ni mengi.
Sije ukawa unasema kazi, kumbe huko umeshapata mwingine.
Hapana mke wangu, hakuna mwingine zaidi yako. Jua uko wewe peke yako tu.
Kweli?
Kweli.
Mbona kama unanidanganya?
Hapana, siwezi kukudanganya.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Basi kama kweli, nataka huo ulimi wako ufike kwenye hiyo pua yako.
Ah, hapo uongo sasa. Mwanza kunidanganya. Sasa utafikaje kwenye pua yangu?
Si ionekane kama ukweli.
Kaka Juma, vipi umekula? Na kama hujala umesubiri nini mpaka saizi? Maana muda huu ni muda wa kula chakula.
Ni chakula sijala. Maana nimemwona shemeji alikuwa anapika pika pale. Labda tumuulize tu.
Sawa. Ila sasa na sisi tuwe tunamsaidia kazi ndogo ndogo ili asije akatuchoka kukaa hapa. Maana si unajua huku ni mjini, tunaishi kwa kumtegemea tu kaka. Akija akachongelea kwa kaka takufa.
Kweli mdogo wangu, hilo ni jambo zuri. Inabidi tujitahidi kweli ili kufanya kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani, asije akatuchoka shemeji.
Wewe vipi? Wifi. Wewe vipi? Umeshaivisha?
Chakula tayari, nawasubiri nyinyi tu.
Kama ni hivyo, basi tule sasa shemeji.
Ah, pita ndani.
Haya.
Wewe Shem, najua sijakuelewa. Hebu nieleweshe vizuri. Huo mfano uliokuwa unanipa ni mfano gani huo?
Yaani shem nimeenda huko kwa rafiki yangu. Yaani nakwambia mama, yaani nashikana shikana. Aya, angalia hata kuna mgeni. Hivi shemeji kweli, yaani wewe unaenda unashikwa, yaani amesimama eti ya.
Kwani walikuwa wanashikana wao na nani?
Sio kwa anashikana na mume wake.
Kwa hiyo wewe kilichokukera ni kitu gani hapo?
Sasa shemeji wanashikana mbele yangu kweli. Wanashikana shikana tu yaani shemeji.
Ah, lakini wewe si unaye wa kwako?
Sawa shemeji, lakini sio hivyo.
Na unakujaje, unatoka huku unakimbia unakuja hapa kwangu na unajua kwamba mimi huwa naishi peke yangu. Ulikuwa na maana gani hiyo?
Alafu nije nisikie tena niambie eti kwamba mdogo wangu sijui nini na nini. Yaani hivi hata nijutie. Kwa hiyo unaona ulichokifanya ni kizuri eh? Sawa. Si umeamua kukataa, umeamua kunizalilisha, yaani unanizalilisha mbele ya mgeni. Alafu sitaki. Sasa sikiliza, nakwambia tu kitu kimoja. Nisisikie kelele za kwamba hamna luku, hamna umeme. Sifanyi kazi, sifanyi chochote. Utalipia kila kitu ndani. Kama umenichoka nifukuze na nitaondoka. Kwanza unanilingishia nyumba. Alafu
Unaona siku hizi tunalingana eti? Sharifa, naongea na wewe mdogo wangu.
dada, naomba uniache. Tena niache kabisa, usinivuruge. Niache, niache, niache. Yaani sijui nisemaje. Yaani katika siku ulizonikera dada, leo umenikera. Yaani leo umenikosea, tena umenikosea sana tu. Sijapenda.
Haya, fanya kitu ambacho sahihi kwako, sawa mdogo wangu. Ila kumbuka, maisha siku hizi ni magumu. Nakumbuka.
Usiendekeze mapenzi sana mdogo wangu. Maisha ni magumu siku hizi, kuna magonjwa.
Bwana we, magonjwa kwani wanaopita pita huko wanaotembea tembea mbona hawana magonjwa? Haya, wewe ulokaa huku ndani hujawahi kuugua? Hujawahi kuugua?
Okay, shauri yako. Nakwambia tu, nakupa tu shauri ya bure.
Ah, toka bwana.
Acha lipa mdogo, mimi natoka mara moja, nenda sokoni.
Ah, nenda.
Marei.
Be, karibu.
Za hapa, asante. Umeshindaje?
Salama kwema.
Kwema, si tuko poa, si nyie. Endeleaje?
Si wazima, karibu.
Asante shogangu.
Ya.
Endelea jambo.
Hajambo.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Nimeona hata bora tu nije kwako. Yaani hivi shemeji kweli hata kama ni wewe. Eh?
Sasa kuja kwangu mimi nakusaidia nini hasa? Eh? Nakusaidia vipi? Ah, niambie nakusaidia vipi hapo mimi?
Kwa hiyo naona maanisha huna cha kunisaidia.
Pole pole. Sikiliza. Si kwamba cha kukusaidia sina, mimi ninacho sana. Na sasa hebu niambie huu msaada unaohitaji ni wa aina gani?
Sasa wewe shemeji unaona hivyo ni vizuri? Wanavyoshikana shikana na wageni wapo wewe unaona iko sawa?
Ah, kwa upande mwingine sio sawa. Lakini sasa sio vizuri, lakini inategemeana na aina ya mapenzi wanayoishi. Wale ni wanandoa. Eh? Wana huru na kufanya kitu chochote ambacho wanakihitaji. Sasa inakuwaje wewe unaanza kuwaingilia kwenye mambo yao?
Ah, shemeji na wewe hiyo sio poa, hata kama ni wewe shemeji sio poa jamani. Ah, hamna sasa.
Najua kwamba una jambo la msingi.
Marei shogangu.
Niambie rafiki yangu.
Nilikuwa nimekuja hapa shogangu tu nikusalimie, nikujulie hali, maana naona siku nyingi hauji kwangu, umenigaya. Sio shida nini?
Leo nilikuwa nimepanga nije kabisa. Sema familia ndio hivi kama unavyoona, tupo mimi tu na Lei humu ndani.
Jamani, basi mara moja moja unakuja hata kwangu unakuja kunisalimia.
Tena leo nilikuwa nimepanga kabisa nije. Sema hawa watoto wametoka, sijui ndio wameenda na kaka yao huko, yani hata sijui.
Mambo mengine lakini.
Safi tu.
Wele mwanangu. Mambo. Mama jambo. Unakuja kwangu lini? Mwambie mama kesho akulete sawa? Haya mwaya.
Sawa.
Baba mambo.
Shikamoo.
Baba mambo.
Wifi, mgeni yuko wapi?
Mgeni tulienda naye kule, sasa amenipotea, mimi nikajua amerudi.
Unasema nini?
Amenipotea.
Shemeji, unamuelewa kweli huyu?
Wale ni wanandoa. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kuchukulia tu hivi. Lazima ufikirie kwanza. Sawa? Nikajua una mambo ya msingi ya kuniambia.
Sasa shemeji, wewe si ni mtu mzima? Kwani kila kitu mpaka nikwambie?
Una shida gani?
Kwa hiyo wewe ukubwa wote huu unashindwa kujiongeza kwamba nataka nini?
Sasa nimeelewa ulichokifuata. Sasa sikia. Mimi hayo mambo mwenzio hoga siko nayo. Nilishaga yaacha kabisa tangu enzi za Nyerere. Sasa inakuwaje unaanza kunifuatilia na unajua kabisa hapa mimi naishi mwenyewe kabisa. Mke wangu alishaondoka. Sihitaji kufanya hayo mambo kwa sasa.
Sasa kwenye mambo haya tunaingizanaje? Yaani masuala ya Nyerere, mara mke wako si ameshaondoka?
Mambo kwa sasa. Mimi naondoka.
Yaani na huku nimekuja ni yale yale tu. Si mamcha.
Hayo mambo kwa sasa sihitaji na ninaondoka mimi kazini, unakuja tu na vurugu vurugu zako tu, yani sikuelewi.
Ah, yani hata wewe mwenyewe, yani shemeji mwenyewe mtu mzima ovyo. Mtu mzima yani ovyo. Mpaka inajileta yenyewe, yani unashindwa hata kufanya kazi. Si yakoje tu. Nimetoka huko nimevurugwa lakini kile kile.
Hivi wewe kelele kelele. Hivi nimekwambia mimi nahitaji mboga hapa. Nimekwambia hapa mimi hayo mambo nishayaacha tangu enzi za Nyerere. Sasa inakuwaje unanifuatia? Hebu toka hapa nyuma.
Kwenda zako huko mtu mzima ovyo, muone kwanza.
Toka hapa. Shemeji wa kinafiki tu.
Yaani mnanivuruga kule, naenda na vurugwa na kuna vurugwa.
Ulihitaji ulizani kwamba hapa ni sehemu ya kukatia kiu?
Kwenda zako huko muone.
Wewe achana na hayo mambo. Takuja nikuvuruge wewe.
Mi sijui chochote kuhusu yeye.
Sasa huyu ni mgeni. Hamjui kwamba anaweza akapotea na ulikuwa umeenda naye wewe mwenyewe.
Mimi wifi amenipotea tu, sijajua akajua amerudi nyumbani.
Male shogangu. Kuna kasichana fulani hivi kalikuja nyumbani kwangu. Kakaniambia kanaulizia kwa Mama Lei, sio au ndo atakuwa ndo huyo.
Kakoje labda.
Kapo hivi kabinti, karefu so karefu, kana maji ya kunde tu. Nahisi katakuwa ndo wako.
Itakuwa yaani kama ni wewe rafiki yangu, yule ni mdogo wangu. Kaja juzi tu.
Mimi alikuja nyumbani kwangu akaniuliza. Sasa mimi sijua kama ni ndugu yako.
Tunaweza tukasema ni yeye, kumbe sio yeye.
Wewe, ni tabia gani unayoonyesha kwa mgeni?
Kwani mangu huyu mtoto umempatia wapi?
Vikaragosi tu vinakuja kuja hapa nyumbani kwangu. Oh, shemeji, shemeji nakutaka, nakutaka. Mimi nisihitaji sema au niailishe tu hata kwenda kazini kwa sababu hata mudi yenyewe imeisha. Sasa nitaendaje kazini na mawazo haya?
Unataka kujua nilipompatia? Mtoto nimemkuta barabarani anazurura huko. Nusu kidogo agongwe na gari. Alafu wewe umekaa tu hapa nyumbani una relax tu. Eh? Huyu mtoto amekuja juzi tu. Wewe sasa hivi umemwacha ameenda kuzurura huko barabarani. Angegongwa na gari au angepata kitu chochote huko njiani.
Shida sio mimi.
Shida ni nini?
Wifi ndo walisema kwamba wifi si tunataka twende tukacheze. Sasa nikamwona amerudi mwenyewe, namuuliza anasema eti alimtoroka.
Aha, mlishindwa kumtafuta.
Na tulikuwa tunataka twende tukamtafute.
Saa ngapi? Na sasa hivi ni saa ngapi? Namtafutia mnamtoa wapi?
Basi mume wangu nisamehe, tufanye yaishe. Maana wifi ndo kasababisha haya yote, walienda wote ila akarudi peke yake. Basi naomba nisamehe baba Lei, yaishe tu haya. Sitarudia tena.
Sawa, mimi nimekusamehe, ila sijapenda tabia hiyo. Maana mtoto angepotea, lawama zingekuja kwangu kabisa. Na sitaki jirudie tena hii tabia hata siku nyingine.
Sawa mume wangu. Sitarudia tena kumwachaniza. Umenisamehe?
Ndio, nimeshakusamehe.
Na kuona huko unachekacheka mwenyewe tu.
Sicheki kwa bahati mbaya. Njoo uone hapa. Njoo uone. Unaona kitu hiki? Hivi ndio vimenifanya kufurahi. Sasa haki hata kama ungekuwa ni wewe, hebu angalia. Alafu ngoja nikuletee kiti kwanza. Ngoja hebu shika hapa nikuletee kiti kwanza. Yaani nikwambia hapo, yani bado kabisa, ngoja nije tuendelee uone.
Vitu vyenyewe anavyoangalia hata havieleweki. Ila anacheka peke yake tu. Hata hivyo hichi kitu ambacho anaangalia hakijanileta.
Twende mdogo wangu, pole eti.
Shem, niwe lazi.
Eh, Shem. Usijali shemeji yangu.
Nilikuwa sijakuona kabisa, mambo ni mengi kichwani. Kwa nilikuwa nimechanganywa kabisa na kabisa.
Na mimi naelewa. Na mimi naona Shem, naona hata usijali. Jisikia amani kabisa.
Sawa. Sawa Shem, tuko pamoja sasa.
Ah, Shem usijali.
Haya.
Sasa Umeona hivyo? Hivyo ndio vitu ambavyo tangu jana nilikuwa naviangalia. Yaani vinafurahisha sana. Inaonekana kama huna furaha.
Amna, niko sawa.
Karibu sasa. Sijajua wito wako wa kuja hapa kulikoni?
Nimeona tu nije nikutembelee.
Ah, karibu. Mimi unajua hapa nasema huwa geti hili nakaa wazi. Sijawahi kufunga hili geti. Mtu yeyote anayekuja huwa anajisikia anaingia tu na huwa analifunga tu usiku. Lakini kwa mchana, mtu yeyote be free. Karibu sana. Vipi huko nyumbani? Mama yako yupo?
Ndio yupo.
Okay, na wale watoto wako
Nimeacha hapo wanaangalia TV.
wanaangalia TV? Kwa wewe upendi kuangalia TV?
Nimeona tu nije nikutembelee shemeji yangu.
Unajua TV ni vitu moja ambavyo ni muhimu sana kwenye familia, na muda kama huu una refresh mind, wanasema wenzetu hawa. Una refresh mind, kitu kama hicho. So kwa upande wako ilikuwa ni vizuri kwa muda huu kuendelea kuangalia ili na uka refresh.
Sawa, tuachane nayo. Kwa vipi shemeji?
Kuhusu
Si unaelewa hata siku ile nilipokuja hapa.
siku ile kishubwada. Siku ile bwana, kweli ulikuja muda ule na nilikuona. Ila nikwambia kwamba mimi mambo hayo nishagayaacha tangu enzi za Nyerere. Kumbe bado nayafuatilia. Mbona napumua kiasi hicho? Naonekana kama kuna jamu.
Hapana, niko sawa.
Uko sawa.
Marei shogangu.
Ba rafiki yangu.
Mimi naenda nipita hapa kwa julia hali, nitarudi siku nyingine.
Mbona mapema?
Utakuja nyumbani shogangu, au ukiona mnafika utanipigia simu.
Dada, kwani wewe unamfahamu?
Hey. Ndiyo, ni rafiki yangu.
Nilipotea nilienda kuulizia wewe.
We, si ungesema wakati alikuwa hapa.
Mimi nilikuwa ninasubiri tu aondoke. Nilikuwa naona aibu.
Afu leo umependeza kweli. Tofauti na siku ile.
Kawaida tu shemeji.
Alafu wewe pamba zako kali sana. Vizuri hata mama yako anajivunia sana. Unajua binti kama wewe, sometime being mama anajivunia kwa kweli.
Kawaida tu shemeji. Kwa shemeji. Kama nilivyokuambia tu, hapa sina mambo mengi. Nilichojia hapa ni hicho tu. Na kusikiliza wewe unasemaje.
Sasa hivyo uliambiwa hapa ni guest hapa? Yaani unatoka huko nyumbani kwenu unasema umekuja tu kunitembelea, alafu unaniambia kwamba ulichofuata ndio hicho. Kwani hapa ni guest? Hapa ni nyumbani kwangu. Sawa mama.
Sawa, sasa unategemea nisingekuja hapa nyumbani ningekupatia wapi?
Hivi nikuulize kitu kimoja, unanitaka? Unanitaka eh?
Kwa hapo ambacho uelewi ni nini?
Okay. Basi kaa sasa. Kaa. Inaonekana una mapenzi ya dhati na mimi.
Ndio hivyo shemeji.
Unajua Shem, sikutaraji kabisa wala kutegemea kwamba unaweza kaja umeamua kabisa kuniambia maneno kama hayo. Inaonekana ushupavu uliouonesha unanihitaji kweli. Lakini kuwepo kwangu hapa, unajua shida ambayo ilinikuta mimi na mke wangu tukatengana. Sasa hujui kama unajiingiza kwenye matatizo?
Yaani yawepo matatizo yasiwepo, mimi nimekubaliana nayo.
Mama. Mama, uingie kwenye ndoa za mitala sasa hivi bado mdogo sana wewe. Wewe bado miaka 16 kabisa, 18 hivi.
Wewe unaniona mimi mdogo, ila mimi najiona nimekuwa.
Hapa ndo nimeisha. Sasa na akija huyo mama, huoni kwamba utakuwa umeamsha kesi ambayo ni nzito sana kwa upande wako?
Itakavyokuwa.
Uko tayari? Du. Sawa. Ila sasa Naomba nipe muda nifikirie. Nipe muda nifikirie. Nitakujulisha. Jibu, si unajua vitu hivi ni vya kujiandaa, kwa hiyo huwezi kukurupuka. Huwezi kukurupuka.
Sasa ufikirie kitu gani? Eh? Mbona mimi nimekuja kwa ajili yako? Unataka ufikirie mambo gani? Hebu nyanyuka kwanza. Eh?
Mlipofika kule mlifanya fanyaje?
Wapi?
Si huko alikwenda kukutoroka huko mwenzio, rafiki yako.
Yaani mimi nilikuwa nacheza, hata nimesahau kama nimekuja na mtu.
Eti ulimwacha achaje kwa mfano?
Akaondoka. Mimi nilichoka tu, kwa hiyo nikaamua nizunguke zunguke nitembee mazingira. Baadaye nikajikuta ghafla nimepotea.
Na shemeji yako mdogo hapo alikuwa analalamika, nyumba imekuwa kubwa, sijui mara mimi niko peke yangu, wakati na mimi nilikuwepo. Eti shemeji, si ulikuwa unalalamika? Haya, familia hii hapa sasa.
Wenyewe anaondoka tu bila hata kutuaga.
Alikuwa analalamika. Mara oh, mimi niko peke yangu, kanikuta huko nje naosha vyombo, nakwambia. Dada mtu katoka bila kumuaga kaka. Eh? Mbona mpo kimya? Au njaa?
Takuwa njaa.
Wana njaa?
Ndio.
Ndio. Hey, pika, si mtoto wa kike wewe.
Shazoea kupikiwa tu.
Alafu sasa inabidi.